Nafahamu pia ishu nyingi sana zimekuwa zikitangazwa kuhusiana na wanafunzi, lakini hii ya leo ni babu kubwa. Kama ni mwanafunzi alafu ndo unatega sikio ndani ya 101.1 SUA FM, nafikiri hii itakuwa exclusive kwako, lakini pia itakuwa ni chance nyingine kwako kuonesha kile ambacho unakifanya. Guess what? Tupo na washikaji wa Uni Award 2020.
Yeah.
Washikaji wamekwea pipa kweli. Washikaji wametoka mbali sana, lakini hawakuona kwamba ni issue kubwa sana au kutoka huko walikotoka mpaka kufika ndani ya mji kasoro bahari Morogoro. Na kwanza nilivyowaona nyinyi nikaona sasa wale washikaji zangu ambao pia tumetoka kupiga nao story, nishapiga nao story, wana issue mbalimbali, ni time yao sasa ya kuonesha dunia pengine wafahamu. Najua kupitia Uni Awards ni sehemu ambayo itakuza vitu vyao ambavyo wanavifanya, itawafanya pia ili kila mtu anayetusikiliza right now aweze kujua hawa washikaji wa Uni Awards ni kina nani. Pengine mna washikaji zenu hapo hapa Moro. Yes, so ladies first au tunaanza vyovyote? Vyovyote.
Ladies first.
Okay. Ladies first.
Ladies first.
Aha.
Okay, mi naitwa Shine Basil, natokea Uni Media ambao ndo waandaaji wa Uni Awards na ni head of marketing and public relation and advertisement.
Okay. Head of marketing.
Marketing, advertisement and public relations.
Okay.
Bwana, mi naitwa Chance TZA, ni head of content ama ni program manager.
Program manager.
Yeah.
Karibu sana ndani ya Campus Life.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Epafra Jevas Baibi alimaarufu kama Mr. Presenter. Ni Head of Universities and Colleges Coordinator.
Uni Awards ni tuzo ambazo zinatolewa kwa wanafunzi ambao ni wanavyuo, lakini pia wana vipaji mbalimbali. Uni Awards imekuwa very, very open, yani imekuwa wide sana kwa sababu tumechukua talanta karibia nyingi sana, sio zote, naweza kusema sio zote, lakini ni vipaji vingi sana, wanaoimba, waigizaji, wachekeshaji, madensa, wale ma entrepreneur, wajasiriamali, namaanisha wote hao tumewachukua. Hata viongozi bora pia na wenyewe wapo kwenye University Awards. Kwa hiyo University Awards ama Uni Awards ni tuzo ambazo tunazitoa kwa wanavyuo wenye vipaji mbalimbali.
Okay, so ni tuzo mahususi kwa wanachuo ambao wana vipaji mbalimbali.
Yeah.
Yes.
So mshikaji wangu ambaye anafanya issue kadha wa kadha, ya mimi napenda kuziita nje ya box, na nafahamu pia Uni Awards ndio kwa mmejikita katika hilo.
Yeah.
Washikaji wangu wa nguvu ambao wanafanya vitu vingi nje ya box, nafikiri ni time yao sasa. Mmeonekana vyuo vingi sana hapa Morogoro.
Ndio.
Nafikiri Mzumbe kikubwa hapa mlikuwepo.
Yeah.
So,
Yes.
Jordan.
Najua ipo kwenye platform zenu na nafikiri watu wanafahamu.
Ndio.
Kwa nini labda mmeamua sasa kutoka huko na kuja moja kwa moja direct kwenye vyuo?
Binafsi mimi nadhani labda ni kutokana na kuona kwamba kuna uhitaji wa kutoka huko tulipo kuwafikia Watanzania. Kumbuka kwamba Uni Awards hii ambayo tunaifanya season 2, hii ni ya pili.
Yes, okay.
Ya kwanza tumefanya mwaka jana ambayo ilikuwa season ya kwanza. Tulifanya kwa coverage ya Dar es Salaam tu. Lakini this time around tukaona lazima tutoe haki kwa kila kijana na kila mwanachuo. Kwani tusifanye Tanzania nzima?
So this time inafanyika Tanzania nzima.
Sasa hivi tunafanya Tanzania nzima.
Bana, shout out kubwa kwenu.
Bwana, shukrani sana mzee.
Shout out kubwa sana kwenu.
ya sababu kubwa iliyotufanya tuanze hizi tour ni kutengeneza awareness, lakini pia watu waifahamu kwa ukubwa, kwa sababu kipindi kile tulifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam tu.
Okay.
Kwa hiyo kama ni Dar tu tuliweza kufanya coverage hata kwa kutumia social medias, Instagram, watu waliweza kupata ujumbe. Lakini sasa hivi kwa kuwa ni kwa nchi nzima, inabidi angalau tufike angalau kila mkoa au kila chuo tuweze kuwaambia watu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kuna watu wengine huenda wana uzito kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tukifika kila mkoa, kwa mfano ambavyo tumekuja Morogoro hapa, tumeenda vyuo kama Mzumbe, Jordan, SUA, watu wanakuwa wana uelewa wa haraka zaidi na mtu anapata nafasi ya kuuliza swali direct. Kwa hiyo lengo kubwa la Uni Awards Tour ni kuwafanya watu wawe na uelewa zaidi juu ya hiki kitu.
Kwa kuwatambua na kuwathamini this time, kitu unique ambacho tumekiongeza kwenye category ya best singer ni hiyo ya kaswida, lakini pia tuna best comedian, tuna best group dancer, best actor and actress, model, stylish, presenter, Tuna photographer, best director, entrepreneur, best gospel kama tulivyosema, best kaswida, best dancer.
Yep.
Hapa kwenye dancing tunajua kuna watu ambao wana dance individual, alafu kuna wale ambao wana dance as a group. Kwa hiyo pia na wenyewe tunawathamini. Hatuwezi kutoa fursa best dancer alafu tukamshindanisha tu individual au magroup peke yao tukamsahau mmoja, kwa wote wanapata hiyo fursa. Lakini pia tuna best drawing, tuna best R&B artist, best hip hop, wale wazee wa kuchana, kuna best author kama mlivyosema hapo, tumesikia kulikuwa na waandishi nini, yes.
Yeah. Yeah, kuna ndugu zetu waandishi.
So this is their chance. Kuna best graphics designer, audio producer, alafu tuzo ya mwisho kabisa hii inaitwa appreciation or recognition, yani kuna wale watu ambao tunatambua mchango wao kwa wana.
Tuko huku lakini kuna nguvu ambayo tunaipata kupitia watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kama unaona tumekuja na vipeperushi, tumewapa mmevisoma.
Okay.
Ndugu yangu Shine hapa kama ana. Vipeperushi hivi tumevileta ni vya Supermate.
Yeah.
Our Supermate ni wauzaji wa vitu mbalimbali kama Super Cotton Soft, wanauza wana pads ambazo wanaziuza. Kwa hiyo ukiwasiliana nao kupata cosmetics, masuala ya sabuni sabuni, vitu vitu kama hivyo na pads na nini, unaweza ukawaona, ukawapata Instagram wanatumia unicorn_hygiene.
Yeah.
Okay.
Ukiwafollow pale Instagram, lakini pia namba zao za simu zipo pale, unaweza ukazikuta pale 0718 165 498, lakini pia 0656 8638 alafu 186. Kwa hiyo ukiwapigia simu tu ukapenda bidhaa zao, unaweza ukazipata, kuelekeza jinsi gani ya kuzipata, lakini pia kwa kutumia Supermate una feel
Yeah.
Feel different.
different, si ndio?
Yes.
Una feel different.
Yeah.
Una feel different.
Bana, hawa washikaji ndio wanasababisha mchongo mzima, si ndio?
Lakini pia tuko na Mobo Food Court. Mobo Food Court ndio wametufanya sisi tuweze kufika hapa tulipo leo hii.
Okay.
Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa kutusupport na kuendelea kuwa na sisi.
Okay.
Lakini pia tunawakaribisha masponsa, makampuni yaje kuwekeza Uni Awards tuweze kufanya kazi, kwa sababu tupo kwa ajili yao. Tunahitaji tuendelee kufanya kazi na makampuni mbalimbali, soko liendelee kuwa kubwa, lakini pia tuweze kuwafikia watu wengi kwa uharaka zaidi
Yeah.
Yeah, and pia nadhani Chance hajaelezea vizuri sana kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume. Hizi Supermates ni taulo za kike.
Okay.
Yes, ni taulo za kike ambazo wadada wote tunazijua, lakini pia sio mbaya kwa kaka mkachukulia mawifi zetu, dada zenu, hivyo yani ili kusababisha yani mchongo mzima uende sawa.
E bana eh. Yeah. Okay.
Hawa Supermates kama tulivyosema sisi tuna deal na wanavyuo. Supermates, I mean Unicorn Hygiene ambao ni watengenezaji wa hii bidhaa ya Supermates, wameandaa hizi taulo za kike, lakini target yao kubwa ni wanafunzi.
Yes, e bana, mimi niwapongeze sana, lakini kikubwa ambacho na appreciate nyinyi pia ni wanafunzi. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwetu sisi ambao ni wanafunzi pia ni changamoto. Mmeweza kuwepo hapo, lakini mimi niwapongeze kwa kuendelea kuthamini na kutambua vipaji ambavyo vipo kwa wanafunzi wenzenu. Nafikiri nyinyi ni jicho zuri kwa sababu mnatoka katika jamii ya wanafunzi.
Yeah.
Mimi niwashukuru na kuendelea kuwapongeza sana, lakini pia nikusihi wewe kijana uendelee kuwacheki Uni Awards_TZ kupitia Instagram page, lakini pia unaweza ukafollow Uni Media Awards. Nafikiri kila kitu utakikuta kule. Wamesema pia kuna linki, ukiingia kwenye Instagram page utakuta linki, ukiifuata itakupa maelekezo yote juu ya registration.
Yeah.
Ewe kijana ambao una kipaji na imani katika categories 24 huwezi ukakosekana.
kabisa.
Lakini kikubwa zaidi, washikaji wa Dodoma, Iringa, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Mbeya na Dar es Salaam, get ready for Uni Award team.
Yani
Daraja lako ndo hashtag ambayo
yes,
Inatumika.
wanatumia.
yes, yo, yeah.
Yeah, so daraja lako, daraja langu, daraja la yule pia. Sponsors pia msisite kuendelea kusupport. Mimi najua hii sio kwamba wanasupport Uni Award, ni kwamba wanakuwa wanasupport vipaji ambavyo vijana wanakuwa na show up.
Yeah.
Yeah, sure.
Labda kama kuna mawasiliano pengine.
Njia rahisi naona watu cheki kupitia Instagram, tucheck DM pale afu sisi tutakujibu.
Yeah, okay. So wa DM, si ndio?
Ya wa DM kupitia Instagram page zetu.
Ni 20
Okay.
Wa DM kupitia Instagram page ya uniawards_tz, lakini pia wa DM kupitia page ya Uni Media TZ.
TZ.
Uni Media TZ.
Okay.
Uki-DM kote huko Tutakujibu na tutakupa maelekezo.
Lakini pia tuwape urahisi kwa sababu mimi naamini kuna watu ambao sasa hivi wanaweza siwe na smartphone kwa urahisi. Wanaweza katupigia simu pia kupitia nambari za simu 0688 51 54 52,
0688 51 54 52. Naomba tuirudie.
0688 51 54 52.
0688 51 54 52.
Yes, kama una watajie namba ya Halotel nyingine pia.
Ni 0622 91 38 50.
0622 91 38 50. So kupitia Campus Life ndani ya 24/7 Uni Awards 2020, timu nzima ikiongozwa na dada J
Shine.
Anaitwa Shine
Shine,
I say Shine
Basil.
shine,
Shine
Basil,
shine.
Basil.
Shine Basil.
Shine Basil.
Yes.
Tulikuwa pia na
Chance TZA.
Chance TZA.
Mr. Presenter.
Utakapoona washikaji wamevaa t-shirt fulani nyeusi zimeandikwa Uni Awards. So ukiona t-shirt hii jaribu kusogea karibu.
Yeah.
Najua hawa washikaji wapo kwa ajili yako, lakini pia kaa kwa ajili yao. Hii ni Campus Life ya SUA FM.